God's Time TV, transforming lives.
Tunakuabudu, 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 mwenye enzi, tunakuabudu.
Makes me dance. He makes me dance. He makes me dance. He sets my feet. He sets my feet upon the solid rock. Upon the solid rock. I feel like dancing. I feel like dancing. I feel like dancing. Celebrate, come on, celebrate. Thank you, Jesus. Okay, give me the dance now. We go. We go. We go. Thank you, Jesus. Hey, my. Are you giving us somebody? I want to go like this, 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 like this. We go. We go. Are you ready? So we must praise him. So we must praise him.
Praise him in African way.
I said, so we must praise him.
Praise him in African way.
Once more, so we must praise him.
Praise him in African way.
We go. Yes. Tayanje, Yesu tayanje. Tayanje. Ah. Itayanje, Yesu itayanje. Itayanje. Ah. Bulamu bwange, Yesu bulamu bwange. Aha. Yes. Tayanje, Yesu tayanje, hallelujah. Itayanje. Yes. Aha. Yes, go. Yes.
We thank you.
Tunakushukuru, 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 tunakupanua, tunakushukuru Bwana.
We thank you. We thank you. We magnify you. We appreciate you. We return the glory. We return the honor.
Tunarejesha utukufu, tunarejesha heshima, tunarejesha upendo wote.
We return the adoration. Be thou magnified. Be thou lifted up.
Upanuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, ushukuriwe Bwana, jina lako litukuzwe.
Be thou appreciated. Your name be magnified. Thank you, Jehovah.
Asante Jehova, asante mkuu, asante aliye mkuu, katika jina la Yesu.
Thank you, King of Glory. Thank you, the great I am. In the name of Jesus Christ. Thank you, mighty God.
Asante Baba Mungu,
In Jesus' wonderful name, we have given him thanks.
kwa jina la Yesu tumempa shukrani.
I say in Jesus' mighty name, we have given him thanks.
Sema kwa jina la Yesu tumempa shukrani.
Somebody glad to be in the presence of God, shout hallelujah.
Mtu uwepo wa Bwana, sema haleluya.
You know the Lord has done you well.
Unajua Bwana amekutendea wema
From the month of January, month of February, the month of March, the month of April, the month of May, the month of June, July, August, September, October.
kuanzia mwezi wa Januari, mwezi wa Februari, mwezi wa Machi, mwezi wa Aprili, mwezi wa Mei, mwezi wa Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba.
Now we are in November, the 11th month of this year.
Sasa tuko Novemba, mwezi wa 11 kwa mwaka huu.
If I were you, I could have shouted amen.
Kama ningekuwa wewe, sema amen.
I could have jumped. I could have jumped, celebrate Jesus.
Ningeruka kusema amen, kusherehekea Yesu.
Because it is not your doing.
Sababu sio matendo yako, ni matendo ya Bwana.
It is the doing of the Lord. We are here to enjoy what He has done in our life.
Tuko hapa kusherehekea yale ambayo amefanya kwa maisha yetu.
Somebody glad to be here, shout hallelujah.
Hapa sema haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
If you have your mantle, lift it up and shout hallelujah.
Sema haleluya.
Let God hear your joy and celebration.
Sema
Tell him, thank you, Jesus.
sema
Thank you, Jehovah. We give you praise. You are good. You are wonderful.
Wewe ajabu, wewe ni mkuu, wewe ni wa ajabu.
You are marvelous. You are precious. In Jesus' mighty name, we have given him thanks.
Kwa jina la Yesu tumemshukuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, we are in the month of praise.
Kumbuka, tuko kwa mwezi wa sifa, tuko kwa mwezi wa shukurani.
We are in the month of thanksgiving. There is nothing that can trigger the presence of God more than praise.
Hakuna kitu kinaweza kuchochea uwepo wa Mungu kama sifa.
Nothing brings God closer to you more than thanksgiving.
Hakuna kile kinacholeta Mungu karibu na wewe kama shukurani.
Nothing draws God closer to you more than appreciating Him.
Hakuna kitu kinaleta Mungu karibu na wewe zaidi ya kumshukuru.
Remember, God is too big to be bribed.
Kama kwamba Mungu ni mkubwa zaidi kuwa na kejeli.
There is nothing you can give to Him that can move Him.
Hakuna kitu inaweza mpea ambaye anaweza msongesha.
The only food God can eat from you, it is thanksgiving.
Chakula tu Mungu anaweza kula kutoka kwako ni shukurani, ni kushukuru.
It is appreciation. People of God, this month, may you have a heart of thanksgiving.
Watu wa Mungu, hii mwezi wacha uwe na moyo wa shukurani.
May God give you a garment of praise.
Mungu akupe vazi la sifa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, this month you will celebrate Him.
Hii mwezi utamsherehekea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, lift your two hands.
Inua mikono yako miwili, anza kumshukuru.
Begin to thank Him. Appreciate Him. You can only thank Him some more.
Shukuru yeye. Unaweza mshukuru tu zaidi, huwezi mshukuru ya kutosha, zaidi tu shukuru yeye.
You cannot thank Him enough. Only some more. Appreciate Him. You know what God has done in your personal life, in your marriage, in your family, in your career.
Unajua kila ambacho amekutendea kwa maisha, katika ndoa, katika jamii, katika taaluma.
Left to the devil, you could have died by now.
Kama sisi kama shetani, wewe ungekuwa umekufa sasa hivi, ungekuwa kaburini sasa hivi, ungekuwa pale ICU sasa hivi.
You could have been in the grave by now. You could have been in the ICU by now. But God has been faithful.
Lakini Mungu amekuwa mwaminifu, amekulinda, amekuhifadhi, amekuangalia, amekutenda wema.
He has kept you. He has preserved you. He has watched over you. He has done you well. Tell Him, Lord, you have done me well.
Naambia Bwana, umenitenda wema, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema.
You have done me well. You have done me well. You have done me well. I appreciate you. I thank you.
Nakushukuru, nakushukuru, nakupa sifa zote, nakupa heshima yote.
I give you all the glory. I give you all the honor. Be thou magnified.
Upanuliwe, uinuliwe juu.
Be thou lifted up. Blessed be the name forevermore.
Barikiwe jina lako milele.
In Jesus' mighty name we have given him thanks.
Kwa jina la Yesu tumepeana shukrani.
Umefanya hili, umefanya hili, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Umefanya hili, umefanya hili, umefanya hili, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Oh, umefanya ile, umefanya ile, umefanya ile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Oh, umefanya hili, umefanya hili, umefanya hili, umenipa The name of Jesus Christ.
Baba, jina la Yesu Kristo,
Once again we gather at your feet.
tena tumekusanyika miguuni pako.
Jehovah, we have not come to murmur.
Yeba, hatujakuja kunung'unika,
We have not come to complain.
hatujakuja kulalamika,
We have come with a heart of thanksgiving.
tumekuja na moyo wa shukrani, tumekuja na moyo wa kushukuru.
We have come with a heart of appreciation. You have done us well, O Lord.
Umetutenda wema e Bwana, umetutenda wema e Bwana, umetutenda wema Yehova.
You have done us well, O Lord. You have done us well, Jehovah. Therefore, we are here to say thank you.
Kwa hivyo tuko hapa kusema asante, tuko hapa kukushukuru kwa hii mwezi wa sifa, tunapokusifu, tunapokushukuru,
We are here to appreciate you. In this month of praise, as we are praising you, as we are thanking you, let your people be visited.
wacha watu wako wakatembelewe, wacha wanaume na wanawake watembelewe, watu wako waponywe.
Let men and women be touched. Your people be healed. Anything of the concern in the life of your people, as we are praising you, Lord God Almighty, let there be miracles.
Chochote ambayo ni cha huzuni kwa maisha yao, tunapokusifu Baba mkuu, wacha kuwe na miujiza, wacha kuwe na ishara, wacha kuwe na maajabu katika jina la Yesu Kristo.
Let there be signs. Let there be wonders. In the name of Jesus Christ, whatsoever doctors cannot do, whatsoever our parents cannot do, in this month of prayer, do it unto us.
Chochote matibabu hawezi kufanya, chochote wazazi hawezi tenda katika hii mwezi wa sifa, tutendee Bwana, tutendee Bwana, tutendee, na jina lako lipanuliwe.
Do it unto us. Do it unto us. And let your name alone be magnified. Thank you, mighty God.
Asante Baba mkuu, kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' mighty name we are praying. Put your beautiful hands together for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
I said, put your hands together for Jesus. What can you see?
Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Thank you, mighty God.
Asante Baba mkuu,
In Jesus' mighty name we have given him thanks.
katika jina la Yesu tumepeana shukrani.
Please, we may take our seats in God's presence.
Tafadhali wacha tukaketi katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Praise God. 2025 is my new era year.
Great things shall continue to happen.
I want you to shout it louder.
Nataka useme kwa sauti.
Somebody say, great things shall happen in their own accord in my life this year.
Things shall continue to happen in their own accord in my life this year.
And I say congratulations.
Sema hongera.
I say congratulations.
Sema hongera.
Please turn to your neighbor and welcome your neighbor in the presence of God.
Geukia jirani na mwakaribishe katika uweponi mwa Mungu.
Turn to one on the other side, on this side, and welcome them into the presence of God.
Geukia mwingine upande huu, upande mwingine, na ukakaribishe uweponi mwa Bwana.
Tell them, my neighbor, you are welcome.
Sema jirani, umekaribishwa.
Today shall be your service.
Leo itakuwa ibada yako.
Neighbor, you look good.
Jirani, uko sawa, uko ajabu, unaonekana mwenyewe.
You look wonderful. You look fantastic. Somebody talk to your neighbor now. Are you afraid of your neighbor?
Siongeleshe jirani yako, unaogopa jirani?
Appreciate him the way he's looking.
Shukuru yeye jinsi alivyo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. And I know because you are sitting beside me, my God will bless you.
Na najua sababu umekaa karibu na mimi, Mungu wangu atakubariki.
Tell your neighbor, my God will bless you.
Na Mungu wangu atakubariki.
My God will visit you.
Mungu wangu atakutembelea.
You know, there are people that are not greeted in the morning.
Kuna watu hawakusalimiwa watu asubuhi.
So you are the first person to greet them.
Wewe ni mtu wa kwanza kuwasalimia.
So put a smile of joy in their heart.
Peana tabasamu ndani ya moyo wako.
Tell them, neighbor, you look wonderful.
Mwambie unakaa sawa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Praise God. 2025 is my new era year. Congratulations.
Hongera.
Amen and amen.
Amina na amina.
I want to usher you again into God's presence this morning.
Nataka kukuweka tena weponi mwa Mungu sasa hivi.
And throughout this month, as we have been told, we are in the month of praise.
Na hii mwezi wote jinsi ulivyoambiwa, kwa mwezi wa sifa.
And our theme of this month is understanding how praise facilitates fulfillment of prophecy.
Na mtazamo wetu wa mwezi huu ni kuelewa jinsi sifa inachochea utimizo wa unabii.
Understanding how praise facilitates fulfillment of prophecy.
Kuelewa jinsi sifa inachochea utimizo wa unabii.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
In the book of Isaiah chapter 38 verse number 18 to 19.
Isaya 38.
I want you to follow me very keenly.
Nataka nifuatilie kwa umakini.
Because in this service, God will drop something in your heart.
Katika ibada hii Mungu anaangusha kitu ndani ya moyo wako.
Isaiah 38 verse number 18 to 19.
Isaya 38:18 hadi 19.
The word of God is saying, for the grave cannot praise thee,
Neno la Mungu lasema, kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu,
death cannot celebrate thee.
mauti haiwezi kukuadhimisha.
He said, they that go down into the pit cannot hope for thy truth.
Anasema wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli kwako,
For grave cannot praise thee.
maana kaburi haiwezi kukusifu,
Death cannot celebrate thee.
mauti haiwezi kukuadhimisha.
Even they that go down into the pit, they cannot hope For thy truth.
Hata wale washukao shimoni hawawezi kutarajia kweli yako.
Verse number 19.
19.
The word of God is saying, but the living.
Na Mungu anasema
Somebody say the living.
aliye hai.
Somebody say the living.
Sema aliye hai.
But the living, he shall praise thee as I do this day.
Aliye hai na aliye hai ndiye atakaye kusifu kama mimi leo.
If you know you are alive in this service, shout amen.
Kama unajua uko hai kwa ibada hii, sema amen.
If you know God has given you breath of life, shout amen.
Ikiwa Mungu amekupa uhai, sema amen.
And the living, he shall praise thee as I do this day.
Aliye hai na aliye hai ndiye atakaye kusifu kama mimi leo.
So as you are praising God, it is not a church program.
Unaposifu Mungu, sio mpangilio wa kanisa,
It is not an activity.
sio kwamba kiratiba.
Praise is a covenant that is ordained for the living.
Sifa ni agano ambayo imeteuliwa kwa aliye hai.
The Bible says, let everything that has breath do what?
Biblia inasema
Praise the Lord.
wacha kila kitu kilicho na uhai kasifu Bwana.
You will praise him this month.
Tamsifu mwezi huu.
You will praise him today.
Tamsifu leo.
I say you will praise the Lord today.
Utamsifu Mungu leo.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
The book of Psalms chapter 40 verse number 1 to 3.
Zaburi 44.
Psalms chapter 40 verse number 1 to 3.
Zaburi 44 1 hadi 3.
The word of God is saying, I waited patiently for the Lord, and he inclined unto me and heard my cry.
Neno la Mungu lasema, nilimngoja Bwana kwa saburi, akaniaminia, akasikia kilio changu.
Verse number 2.
Pili,
The word of God is saying, he brought me up also out of an horrible pit,
akanipandisha toka shimo la uharibifu,
out of the miry clay, and set my feet upon a rock.
toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani.
Number 18.
18.
Who against hope believe in hope.
Naye aliyeamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Which means there was nothing that was working in the life of Abraham.
Maanisha hakuna kitu ilikuwa inafanya kazi kwa maisha ya Abrahamu.
But no matter the situation, no matter the circumstances, Abraham believed in hope.
Lakini haijalishi hali, haijalishi hali, Abrahamu aliaminia tumaini.
Abraham believed in hope.
Yeye aliaminia tumaini.
The Bible says that it might become the father of many nations, according to that which was spoken, so shall thy seed be.
Biblia inasema ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama alivyonenwa, hivyo utakavyokuwa uzao wako.
Which means there is a word that had already gone forth in the life of Abraham.
Kuna neno tayari lilikuwa limetendeka katika maisha ya Abrahamu.
But mark you know, at the age of 75, nothing was forthcoming.
Katika miaka 75 hakuna kitu ilikuwa inatendeka.
At the age of 100 years, nothing was forthcoming.
Miaka 100 hakuna kitu inakuja.
But the man, the Bible says, he believed in what?
Lakini jamaa Biblia inasema aliamini kwa tumaini.
In hope. He held on unto the prophetic word.
Alishikilia neno la unabii.
He believed God that no matter how many years it will take,
Aliamini Mungu kwamba haijalishi itachukua miaka ngapi, wewe huwezi angusha.
you are faithful to fail. You are faithful to fail.
Wewe huwezi niangusha.
Your word will come true.
Neno lako litatimia.
My prophetic word will be fulfilled.
Neno lako la unabii litatimia.
Therefore, I don't care the situation around me.
Kwa hivyo mimi sijali hali ambayo inanizunguka.
No matter how people are mocking me, no matter how people are laughing at me, I believe in you.
Haijalishi watu wananicheka kiasi gani. Haijalishi watu wananichekelea kiasi gani. Mimi nakuamini.
I have hope in your word that it will come to pass.
Niko na tumaini ndani ya neno lako kwamba itawadia.
Verse number 19.
19.
The word of God is saying, and being not weak in what?
Neno la Mungu linasema
In faith.
yeye asiyekuwa dhaifu wa imani
He considered not his own body now dead.
alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa.
Many people are saying that you cannot give up now.
Wengi wanasema hutaweza kuzaa sasa.
You cannot get married at your age now.
Huwezi olewa kwa hiyo miaka yako sasa.
You cannot get any employment now.
Huwezi ajiriwa sasa.
You cannot be lifted now.
Huwezi inuliwa sasa.
But believe me, people of God, don't consider your deadness.
Lakini niamini watu wa Mungu, wewe usijali kufa kwako.
Don't consider your situation.
Usijali ile hali yako.
There is hope for you.
Kuna tumaini kwako.
I said there is hope for you.
Sema kuna tumaini.
The Bible says there is hope for a tree.
Biblia inasema kuna tumaini kwa mti unapopiga kati chini na pia matawi yake ikauka, lakini katika maji tena itakuja kung'aa.
When it be cut down and the roots wax old, but at the scent of his water, it will sprout again. From today, your hope is coming alive.
Kuanzia leo tumaini lako inakuja hai.
Anything dying or dead in your life, they are coming alive.
Chochote inakufa ama imekufa sasa inakuwa hai katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Consider not his own body now dead.
Bila kujali mwili wake kuwa umeshakufa.
When he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb.
Alikuwa karibu miaka 100, hata kwamba kifo cha kupata miaka katika hali ya Sara.
These two couples, they found themselves in an awkward situation.
Hao wawili walijikuta katika hali iliyo ngumu.
It was an awkward situation.
Kwa ile hali ambayo ilikuwa ngumu.
Sarah could not give birth.
Sarai hangeweza kuzaa.
Abraham Is still stagnated.
Abrahamu bado amekwama.
Nothing is working in his life.
Hakuna kitu kinatenda kazi.
So it was a double curse upon them.
Ilikuwa laana mara mbili juu yao.
But the Bible says the man did not lose his hope.
Lakini Biblia inasema yeye hakupoteza tumaini, hakupoteza imani.
He did not lose his faith. People of God, from now henceforth, don't lose your faith.
Kwa sababu kuanzia sasa kuendelea, usipoteze imani yako, usipoteze tumaini.
Don't lose your hope. It is too much, 2 months is too much for God to change your story.
Hizi miezi ni mingi zaidi Mungu kubadilisha hadithi yako.
1 month is too much for God to change your story.
Mwezi mmoja ni mingi zaidi Mungu kubadilisha hadithi yako.
God will change your story.
Mungu atabadilisha hadithi yako.
Verse number 20.
20.
The Bible says, verse number 20, he staggered not at the promise of God through unbelief,
Biblia inasema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani.
but was strong in faith. He was strong in faith.
Alikuwa anatiwa nguvu kwa imani.
Abraham was strong in faith.
Abrahamu alikuwa na nguvu katika imani, akifanya nini?
Doing what? Giving glory to God.
Akimtukuza Mungu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
You will keep on giving glory to God.
Utaendelea kupeana utukufu kwa Mungu, sababu hivi karibuni baada ya ibada hii kitu inaingia kwa mikono yako, kitu inakuja kwako katika jina la Yesu.
Because very soon, right after this service, something is landing in your hands. Something is coming your way. In the name of Jesus Christ. The man was very strong in faith, giving glory to God.
Ambaye alikuwa na nguvu kwa imani, peana utukufu kwa Mungu.
Verse number 21.
21 inasema,
Continue to say, and being fully persuaded
huku akijua hakika
that what he had promised,
ya kuwa kila ahadi ambayo alipewa, kila ambacho Mungu amemwambia
what God has promised, he was able also to do what? To perform.
pia anaweza kufanya.
People of God, this is your year of what?
Kwa Mungu, hii ni mwaka wako wa nini?
This is your year of what? New era.
Mwamko mpya.
May God give you a tangible testimony before the end of this year.
Mungu akupe ushuhuda ya kwamba tushikilia kabla mwaka uishe.
Your new era testimony is coming to you in the name of Jesus Christ.
Ushuhuda wako mwamko mpya na kukujia katika jina la Yesu.
And being fully persuaded that what he had promised, he was able also to do what?
Na hakika kwamba yeye bila kutumia, kama kila ahadi ambayo amepewa
To perform.
pia anaweza kufanya.
Prophecy being fulfilled.
Unabii kutimizwa.
Prophecy being what?
Unabii kutimizwa.
Fulfilled. Somebody shout hallelujah.
Nisema haleluya.
Today, may this God of this Great Commission fulfill your own prophecy.
Leo acha Mungu aitume akatimize unabii wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Verse number 22. What does it say?
23 linasema ni 22.
Verse number 22. It says, and therefore it was imputed to him for righteousness.
22. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki.
People of God, this month be very careful with the prophetic word that comes your way.
Mwezi kuwa mwangalifu ile unabii ambayo inakukujia.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Prophecies are not words to please you.
Unabii sio maneno ya kukufurahisha,
They are not words to entice you.
sio maneno tu ya
They are not words to encourage you.
sio maneno ya kutia moyo,
They are words from the mouth of God to be fulfilled in your life.
ni maneno kutoka kwa kinywa cha Mungu kutimika katika maisha yako.
That is what we mean by prophecy.
Hiyo ndio tunamaanisha na unabii.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
God will fulfill his word upon your life.
Mungu atatimiza neno lake kwa maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. What is prophecy? What is praise?
Unabii
Praise is a spiritual medium
sifa ni njia ya kiroho
through which we transfer our battles to God.
ambayo tunatumia kupeana vita vyetu kwa Mungu.
Praise is a spiritual medium through which we transfer our battles to God.
Sifa ni njia ya kiroho ambayo tunatumia kupeana vita vyetu kwa Mungu.
That is where God manifests his wonders in our life.
Hapo ndio Mungu anajidhihirisha maajabu yake kwa maisha yetu.
In the midst of praise, we are transferring our battles to him.
Katikati ya sifa, sisi tunageuza vita vyetu tunapeana kwa Mungu.
The one who knows how to fight.
Yeye ambaye anajua kupigana,
The one who knows where your enemies are hiding.
yeye ambaye anajua pale adui zako amejificha, unapeana vita vyako.
You are transferring your battles. This man, don't fight any battle.
Hii mwezi usipigane vita yoyote.
Hand your battles back to Jesus.
Peana vita vyako kwa Yesu.
Give them to Jehovah.
Peana kwa Yehova.
Let him fight for you.
Acha apigane kwa niaba yako.
Exodus 14 verse number 14.
Kutoka 14:14.
The Lord shall fight for you and you will hold your peace.
Mungu atakupigania na wewe utashikilia amani yako.
May God fight for you this month.
Mungu akupiganie mwezi huu.
Anyone laughing at you, anyone mocking you, may God fight them on your behalf.
Yeyote ambaye anakuchekelea, yeyote ambaye anakuchekelea, wacha Mungu akupiganie.
Somebody shout hallelujah.
Nikasema haleluya.
We transfer our battles to him.
Tunapeana vita vyetu kwake katikati ya sifa.
In the midst of praise, we transfer our battles to him.
Tunapeana vita vyetu kwake.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
Exodus 15 verse number 11.
Kutoka 15:11.
Exodus 15 verse number 11.
Kutoka 15:11.
The word of God is saying, who is like Unto thee, O Lord, among the gods, who is like unto thee, glorious in holiness, fearful in praises, doing wonders.
Neno la Mungu lasema, E Bwana, nani kama wewe? E Bwana, kati ya miungu nani kama wewe? Mwenye kuogopa takatifu, mwenye kuogopa katika sifa, fanya maajabu.
So I believe God with you, that as you are praising God this month, may He do wonders in your life.
Naamini Mungu pamoja nawe tunapomsifu mwezi huu, Mungu atakatende maajabu kwa maisha yako.
May God do great things in your life.
Mungu atende vitu vikuu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. You've heard in the testimony many a times, in the minutes of praise, God always visits his people.
Umesikia katika ushuhuda wakati mwingi katikati ya sifa Mungu anatembelea watu wake.
Don't just sing as a religious person.
Usikae tu kama mtu ambaye ni wa kidini.
That's why I always pity people when we are praising and you're holding your hands like this.
Maana nahurumia watu tunaposifu na ameshikilia tu mkono.
You are just smiling small, small as you are looking at your people, at your neighbors.
Wewe unatabasamu tu kidogo kidogo ukiangalia majirani.
You are smiling small, small.
Unatabasamu tu kidogo kidogo.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
You become the prefect in the house of God.
Wewe unakuwa kiranja kwa nyumba ya Mungu.
From now henceforth, that one comes to an end.
Sasa hivi hiyo inakoma.
As it is the time of praising God, lose yourself, release yourself, do what men cannot do to you.
Na wakati wa kusifu Mungu, jiachilie. Jiachilie. Fanya kile wanadamu hawezi kukufanyia.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
And God will do to you that which you desire from him.
Na Mungu atakufanyia kile ambacho unatamani kutoka kwake.
Because praise is the only food we can give him.
Sababu ni sifa tu ndio chakula tunaweza.
That is the only food he can eat from us.
Hiyo tu ndio chakula anaweza kula kutoka kwetu.
May you live to praise the Lord.
Ishi kusifu Mungu.
May you live to praise the Lord.
Ishi kusifu Bwana.
He is glorious in battle, fearful in praise, doing wonders.
Ni mkuu katika vita, kuogofya kwa sifa, akitenda maajabu.
May God distribute your own miracle.
Mungu akupee miujiza wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Praise is God's natural habitat.
Sifa ndio mahali Mungu anakaa.
Praise is God's natural habitat.
Sifa ndiyo makao ya Mungu ya kawaida.
Which means inside praise, that is where God lives.
Kumaanisha ndani ya sifa ndipo Mungu anaishi.
That is the heart of God.
Hiyo ndio moyo wa Mungu.
Anytime we are praising Him, He will always come down.
Wakati tunamsifu, yeye atakuja chini.
He will come down when we are praising Him.
Atakuja chini tunapomsifu.
He is very pleased with us when we are praising Him.
Yeye anafurahia na sisi tunapomsifu.
Some people say, why are you dancing like a child?
Watu wengine wanasema, mbona unacheza kama mtoto?
Why are you dancing like somebody who has not gone to school?
Mbona unacheza ni kama mtu hajaenda shule?
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
If we are here, we leave education at the gate.
Kama uko hapa tunaacha elimu pale mlango kuu.
You leave your position at the gate.
Wewe ukubwa wako unaacha mlango kuu.
We are all the children of God.
Sisi wote ni watoto wa Mungu.
Therefore, lose yourself and dance for Him.
Kwa hiyo jiachilie na umchezee.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
The kingdom of God belongs to who?
Ufalme wa Mungu ni ya kila nani?
Belongs to the children.
Ni ya watoto.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
I see God giving your own miracle.
Naona Mungu akikupa miujiza wako.
God shall give you your own miracle.
Mungu atakupa miujiza wako.
So praise is God's natural habitat.
Sifa ndiyo makao ya kawaida ya Mungu.
Psalms 22 verse number 3.
Zaburi 22:3.
Psalms 22 verse number 3.
Zaburi 22:3.
The word of God is saying, 22 and verse number 3.
Neno la Mungu inasema 22:3.
But thou art holy, O thou that inhabitest the praises of Israel.
Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
So inside praise, that's where God lives.
Ndani ya sifa hapo ndio Mungu anaishi.
That's where God performs his miracle.
Hapo ndio Mungu anatenda miujiza.
That's where God visits his children.
Hapo ndio Mungu anatembelea watoto wake katikati ya sifa.
In the midst of what? Of praise. May God visit you tonight.
Mungu akutembelee.
God shall visit you this day.
Mungu atakutembelea leo.
Now, what are the prophecies?
Unabii ni nini?
What are prophecies?
Unabii ni nini?
Don't want to waste time because we want to create time to dance for him.
Sitaki kupoteza muda sababu tunataka kumchezea.
You will carry chairs, you will wave your mantles, you will dance around, you will run around.
Beba viti, tembea na kila kitu.
Doing it for who? Doing it for Jesus.
Fanyia Yesu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. What are prophecies?
Unabii ni nini?
Number one, prophecies is the declaring the end from the beginning.
Ya kwanza, unabii ni kutangaza mwisho kuanzia mwanzo.
Prophecies is declaring the end from the beginning.
Unabii ni kutangaza mwisho kuanzia mwanzo.
Which means whatsoever God has declared from the beginning is capable to perform in the end.
Maanisha kila ambacho Mungu ametangaza kuanzia mwanzo anaweza kutenda mwishowe.
So you declare from the beginning to the end.
Yeye anatangaza kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
And whatsoever God has spoken, new era status, new era change of level, new era level of miracle, you will receive it.
Na chochote ambacho Mungu amesema, mwamko kwa kubadilisha hatua, mwamko mpya wa miujiza, wewe utaipokea.
You will receive it.
Wewe utaipokea katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. I say you will receive it.
Sema utaipokea.
The book of Isaiah, chapter 46, 9 to 10.
Isaya 46.
Isaiah 46, 9 to 10.
46.
The word of God is saying, remember the former things of old,
Neno la Mungu lasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
for I
Mimi ni Mungu
and there is none else.
wala hapana mwingine.
I am God, and there is none like me.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi.
Verse number 10.
10.
He says, declaring the end from the beginning, and from ancient times the things that are not yet done,
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendekea kutenda bado, akisema,
saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure.
shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
I will do all my pleasure.
Nitatenda mapenzi yangu yote.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
Declaring the end from the beginning.
Kutangaza mwisho kuanzia mwanzo.
That is what we mean by prophecy.
Hiyo ndio tunamaanisha na unabii.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
I see every prophecy, prophetic word coming to pass in your life.
Sema kila neno la unabii kitimia kwa maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
It means your beginning may not be good.
Namaanisha mwanzo wako inaweza kuwa ni mbaya, inaweza kuwa si mzuri,
It may not be good per se. But God is interested in your end.
lakini Mungu anaangalia mwisho wako.
God is interested in your what?
Yeye anaangalia mwisho wako.
In your end. Job chapter 8 verse number 7.
Ayubu 8:7.
Job 8 verse number 7.
Ayubu 8:7.
The word of God is saying, though thy beginning was small,
Neno la Mungu lasema, tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo,
yet thy latter end should greatly do what? Increase.
lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
So I declare upon your life, before the end of this year, your heart desire will be fulfilled.
Natangaza juu ya maisha yako kabla ya mwaka huu, tamania moyo wako itatimia.
Whatsoever you have been believing God for, come to pass.
Chochote mwaminia Mungu itawadia.
Before we reach Shiloh 2025, God will put in your hands your own testimony.
Kabla tufike shule mwaka 2025, Mungu ataweka kwa mikono yako ushuhuda wako.
Though thy beginning was small, yet thy latter end should greatly do what?
Waje mwanzo wako inaweza kuwa ndogo,
Increase.
lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
You will not end this year
Hautamaliza hii mwaka bila kazi.
without a job. If that is your say, amen.
Kama hiyo ni wewe, sema amina.
You will not end this year without receiving your miracle.
Hautamaliza hii mwaka bila kupokea miujiza wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, receive it now.
Pokea sasa, pokea sasa katika jina la Yesu.
Receive it now. In the name of Jesus Christ. Declaring the end from the beginning.
Natangaza mwisho kuanzia mwanzo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
What is prophecy?
Nabii ni nini?
Prophecy carry inbuilt capacity for fulfillment.
Unabii imebeba utimizo wa kindani,
Prophecy carry inbuilt capacity for fulfillment.
imebeba uwezo wa undani ili kutimia.
It means that the one that has spoken the word
Maisha ile ambaye anena hiyo neno anaweza, ako na uwezo kutimiza, ako na hiyo uwezo.
is capable. He has the capacity to fulfill it. He has the capacity. He's not just speaking for the sake of speaking.
Aneni tu sababu ya kunena,
He's not just uttering words for the sake of uttering words.
hasemi tu maneno juu ya kusema tu, ako na uwezo.
He has the capacity. Our God has the capacity to fulfill whatsoever he has declared upon our life.
Mungu wetu ana uwezo wa kutimiza kile ambacho amenena juu ya maisha yetu.
Isaiah 44 verse number 26.
Isaya 44:26,
That confirmed the word of his servant and performed the counsel of his messenger.
ambaye anathibitisha maneno ya mtumishi wake na ametenda makuu ambaye amemtuma wake, jinsi ilivyotangaza ataitenda.
So as he has declared, he will perform it. He has the capacity.
Ako na uwezo, ako na hiyo uwezo kutimiza kila neno juu ya maisha yetu.
He has the capacity to fulfill every word in our life. May that be your testimony.
Hiyo iwe ushuhuda wako, hiyo iwe ushuhuda wako katika jina la Yesu.
May that be your testimony. In the name of Jesus Christ. Jeremiah 29 verse number 11.
Yeremia 29,
Jeremiah 29 verse number 11.
Yeremia 29, neno la Mungu, najua mawazo ambayo nakuwazia, asema Bwana,
The word of God is saying, for I know the thought that I think towards you, says the Lord. They are thoughts of what? Of peace, and not of evil, to give you an expected end.
na mawazo ya amani na sio ya maovu, kukupa mwisho ambaye sio ya kutarajia,
To give you what? An expected end.
kuwapa tumaini sio zenu za mwisho.
So God has the capacity to give you your own expected end.
Mungu ako na uwezo ya kukupa wewe matamanio yako ya mwisho, ako na uwezo
He has the capacity. And you shall be the one to be blessed in Jesus' name.
na utakuwa kubarikiwa kwa jina la Yesu.
Jeremiah 1 verse number 5.
Yeremia 1:5.
Jeremiah 1 verse number 5.
Yeremia 1:5.
Before I formed thee in the belly, I knew thee.
Kabla nikuumbe tumboni nilikujua,
And before thou comest forth out of the womb, I sanctified thee.
na kabla utoke tumboni mwako nilikutakasa,
And I ordained thee a prophet unto the nations.
na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
May God confirm his word upon your life.
Acha Mungu athibitishe neno lake kwa maisha yako.
Whatsoever God brought you to do and to Achieve here on earth, you will achieve it.
Yote Mungu amekuleta kufanya na kutimiza kwa hapa ulimwenguni utatimiza.
Because you are ordained already.
Sababu umeteuliwa tayari.
You are ordained already to be a prophet unto your nation.
Umeteuliwa tayari kuwa unabii, kuwa taifa lako.
You are ordained already to be the light of that family.
Umeteuliwa tayari kuwa mwangaza.
You are ordained already to be a manager in that company.
Umeteuliwa tayari kuwa mkuu katika hiyo kampuni.
You are ordained already. May you be what God has ordained you to be.
Umeteuliwa. Wacha uwe vile Mungu amekuteua kuwa.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
It will come to pass.
Itatimia.
That's why be careful this month, because anything can happen anytime.
Kosa kuwa mwangalifu hii mwaka. Chochote kinaweza fanyika wakati wowote.
God is changing levels.
Mungu anabadilisha hatua.
God is changing level of his people.
Mungu anabadilisha hatua ya watu wake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. What is prophecy?
Nabii ni nini?
Remember, God's word as contained in the Bible is essentially prophetic.
Kumbuka neno la Mungu jinsi ilivyo katika Biblia ni ya unabii.
God's word as contained in the Bible, as contained in the scripture, is essentially prophetic.
Neno la Mungu jinsi ilivyo katika Biblia, jinsi ilivyo katika maandiko, hiyo ni unabii.
So anything you hear from this book
Chochote unasikia katika hiki kitabu,
is sio stories za Java. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hizi sio stories za Java. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Any word you hear from this book, it will come to pass in your life.
Yote unasikia na kutia katika hiki kitabu itatimia.
This is not a storybook.
Hii sio kitabu cha hadithi.
This is not a novel.
Hii sio kitabu cha magazeti.
It is not a newspaper.
Sio magazeti.
It is the scripture that will decorate your future.
Ni maandiko ambayo itarembesha maisha yako.
From this, your future shall be decorated.
Kutokea hapa maisha yako ya usoni itarembeshwa.
Somebody shout amen.
Mtu sema amen.
Out of this book, your future shall be decorated.
Katika hii kitabu maisha yako ya mwisho itarembeshwa.
Somebody say, God decorate my future.
Sema Mungu rembesha maisha yangu ya usoni.
And you only decorate your future from the scriptures.
Atarembesha tu kutoka katika maandiko.
You decorate your future from what? From the scriptures.
Anarembesha kutoka katika maandiko.
Somebody shout amen.
Mtu sema amen.
May God hear you in Jesus' mighty name.
Mungu akusikia katika jina la Yesu.
Isaiah 34 verse number 16.
Isaiah 34.
Isaiah 34 verse number 16.
Isaiah 34:16.
The word of God is saying, seek ye out of the book of the Lord and do what?
Neno la Mungu lasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana
And read.
na mkasome.
No one of these shall fail.
Hapana katika hayo yote atakayekosa.
There is no one letter from this book that will fail in your life.
Hakuna neno hata moja katika hii kitabu ambayo itakosa kwa maisha yako.
Each and every prophetic word declared upon your life, all of them will come to pass.
Kila neno la unabii ambayo inatangazwa kwa maisha yako itatimia.
Seek out of the book of the Lord and do what?
Tafuteni ndani ya kitabu cha Bwana na mkasome.
And read. No one of these shall fail.
Hapana katika haya yote atakayekosa.
None shall want a mate.
Hapana mmoja atakayekosa mwenzake.
For my mouth it has commanded, and his spirit it hath gathered them.
Maana kinywa changu kumeamuru na roho yangu imewakusanya.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Be careful with this book, because out of this book lieth your future.
Kuwa mwangalifu na hiki kitabu. Sababu ndani ya hiki kitabu iko maisha yako ya usoni.
Marital bliss is in this book.
Ndoa ya furahia iko katika hiki kitabu.
Good life is in this book.
Maisha mazuri iko ndani ya hiki kitabu.
Anywhere you want to reach in the level of life is in this book.
Popote unataka kufika katika maisha iko ndani ya hiki kitabu.
Someone shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
This month and this year, your story shall change.
Mwezi na hii mwaka hadithi yako inabadilika.
I say your story shall change.
Sema hadithi yako itabadilika.
In the name of Jesus Christ.
Katika kitabu, katika jina la Yesu.
Revelation 22 verse number 19.
Ufunuo 22:19.
I hope you are listing your Thanksgiving list.
Nadhani umeshaandika orodha yako ya shukrani.
Prepare your Thanksgiving list.
Andaa orodha yako ya shukrani.
If you have not done so, please make sure you write your Thanksgiving list. Don't thank God in vacuum. Thank God with what is written down.
Usifurahishi, usishukuru Mungu kwa wazi, shukuru Mungu kwa kile imeandikwa.
You are reminding him, Lord, from January until now, these are the things you have done in my life.
Namkumbusha kuanzia Januari hadi sasa hivi umetenda.
Therefore, I am thanking you.
Kwa hivyo nakushukuru.
Don't assume.
Usifuatilie tu hivyo.
Praise the Lord. Put it down in black and white so that you will not forget.
Andika chini ili usisahau.
The word of God is saying, and if any man shall take away from the words of the book of this prophecy,
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii,
God shall take away his part out of the book of life
Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima
and out of the holy city and from the things which are written in this book.
na katika ule mji mtakatifu ambayo habari zake zimeandikwa katika kitabu Hiki.
So be careful with this book, because inside of it, your future is created.
Kwa mwangalifu na hiki kitabu, sababu ndani yake maisha yako ya usoni yanaundwa, maisha yako ya usoni yanatengenezwa.
Your future is molded. I see God helping us in Jesus' mighty name.
Naona Mungu akitusaidia kwa jina la Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
At the same time, whatsoever God says, He creates if we believe.
Na hiyo tunda, chochote Mungu anasema anaumba kama tutaamini.
Whatsoever God says, He creates if we believe.
Chochote Mungu anasema anaiumba kama tutaamini.
We can remember the story of Abraham.
Tunaweza kumbuka hadithi ya Abrahamu.
God spoke to him at the beginning.
Mungu alimnenea mwanzo,
But God came to perform what he has spoken at 100 years.
lakini alikuja kutimiza kile ambacho amenena katika miaka 100.
So anything you get in the word, believe it, and God will create it.
Chochote unapata kwa neno, amini, na Mungu ataliumba.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
They are calling you a barren woman.
Wanakuita mwanamke tasa, hujaipata mtoto, unalia kwa sababu ya mtoto.
You have never received a child. You've been crying for a child. By this word, may you become a mother of nations.
Katika neno hili wacha ufanyike mama wa mataifa.
If you are here, shout amen.
Kama uko hapa sema amina.
You will become a mother of nations.
Utafanyika mama wa mataifa.
They are calling you jobless.
Wanakuita mwenye hana kazi,
You will be employer of laborers.
utakuwa wa kuajiri wafanyakazi.
God is creating something in your life.
Mungu anaumba kitu ndani ya maisha yako inabadilika.
Your story is changing. Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
Believe the prophetic word and it will come to pass.
Amini neno la unabii na itawadia.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
Whatever God says, He creates if we believe.
Chochote Mungu anasema anaiumba kama tutaamini.
Just have hope.
Wewe kuwa na tumaini, kuwa katika imani na itawadia.
Be in faith, and it shall come to pass. The book of Psalms 147 verse number 15.
Zaburi 147:15.
Psalms 147 verse number 15.
Zaburi 147:15, Biblia inasema
The word of God is saying, He sendeth forth his commandment upon earth.
huipeleka amri yake juu ya nchi,
His word runneth very swiftly.
neno lake lapiga mbio sana.
It will run into your marrows.
Utakimbia katika damu yako, utakimbia ndani ya damu yako, utakimbia ndani ya mapafu, utakimbia ndani ya mwili wako.
It will run into your blood. It will run into your lungs. It will run into your system. That whatsoever the enemy has planted there, through the word of God shall be checked out.
Chochote adui amepanda pale, kupitia kwa neno la Mungu litaondolewa, litang'olewa katika jina la Yesu.
It shall be rooted out. In the name of Jesus Christ. The word of God can create anything in your life.
Neno la Mungu inaweza umba chochote ndani ya maisha.
Let there be light, and there was light.
Wacha kuwe na mwangaza, na mwangaza ika.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
From today there shall be light upon your life.
Kuanzia leo kutakuwa na mwangaza kwa maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. But we must give heed to the prophetic word to see it come to pass.
Lakini lazima tuwe waangalifu katika neno la unabii ili ikatimie.
We must give heed to the prophetic word
Shikilie katika hilo neno la unabii ili kuiona ikitimia.
to see it come to pass. Which means we must hold on to the word of prophecy.
Maanisha lazima tushikilie neno la unabii.
Any prophetic word, if not kept in a fertile ground,
Neno lote la unabii kama haitawekwa katika ardhi iliyo na rutuba,
it will be impotent.
yeye haitaweza kuzalisha, haitamea, haitaleta mazao.
It will not germinate. It will not bring forth fruits. So you must take the word of God in your heart
Lazima uchukue neno la Mungu ndani ya moyo wako ili ikatimie.
for it to come to pass. Believe it.
Amini.
Believe every word that is coming your way.
Amini. Kila neno ambayo inakuja upande wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Neno la Mungu lipewe sifa.
John 1:12.
Yohana 1:12.
John 1:12.
Yohana 1:12.
I mean, the 2 Peter, please. 2 Peter chapter 1, verse number 19.
Petero wa pili.
2 Peter chapter 1, verse number 19.
Petero wa pili 1:19.
The word of God is saying, we have also a more sure word of prophecy,
Neno la Mungu lasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
whereunto ye do well that take heed,
ambayo mkiangalia kama taa itang'aa,
as unto a light that shineth in darkness place,
ni kama taa ing'aayo mahali penye giza hadi kupambazuka,
until the day dawn and the day star arise in your heart.
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
So whatever God says, He creates if we believe.
Chochote Mungu anasema anaumba tukiamini.
And we must heed to the prophetic word to see it come to pass.
Tushikilie neno la unabii ili kuona ikitimia.
Somebody shout amen.
Mtu sema amen.
Faithful is she that believeth, for there shall be a performance unto everything that hath been told out from the mouth of the Lord.
Yeye kwa kupitisha amini, sababu kutakuwa na utendaji kwa yote ambaye ameambiwa kutoka kwa kinywa cha Bwana.
So take heed everyone that comes your way.
Shikilia neno la Mungu yoyote ambayo inatoka kwa kinywa katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. What is prophecy?
Nabii ni nini?
To give, But the prophetic word requires joy and rejoicing for maximum delivery.
Neno la unabii inahitaji kufurahi na kufurahia ili kutimia kwa ukamilifu.
Prophetic word requires joy and rejoicing for maximum delivery.
Inahitaji furaha na shangwe ili kutimia kikamilifu.
You must have joy.
Lazima uwe na furaha.
You must acquire joy and rejoicing in your heart for God to fulfill the prophetic word in your life.
Lazima upate furaha na kushangilia katika ndani ya moyo wako ili Mungu kutimiza neno la unabii ndani ya moyo wako, maisha yako.
God always requires good atmosphere.
Mungu anataka mazingira iliyo sawa.
That's why I said last Sunday, throughout this month, go and create a good atmosphere in your home for God to visit you.
Kwa sababu alisema Jumapili iliyopita, hii mwezi wote umba mazingira nzuri kwa boma yako ili Mungu akutembelee.
God does not visit people that fight every day, quarrel every day, abusing one another every day, disobeying his commandment.
Mungu atembelee watu ambao wanapigana kila siku, wanalalamika, wanatusi kila
That atmosphere, God cannot dwell there.
mazingira kama hiyo Mungu hawezi kaa pale.
Go and create a good atmosphere
Umba mazingira iliyo sawa ili Mungu aje ndani ya maisha yako.
for God to come into your life. Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
Every spirit of murmuring and complaint from today shall be depart from you.
Roho ya kunung'unika na kulalamika leo lazima itaondoka, itatoka kwa maisha yako.
It shall go out of your life. Create a good atmosphere.
Umba mazingira sawa, mazingira ya furaha na kufurahia, furaha na kufurahia.
Atmosphere of joy and rejoicing. Joy and rejoicing. This is a time you can look for the gospel music.
Hii ni wakati unaweza tafuta ile wimbo ambaye ni ya
Gospel music.
wimbo ambaye ni ya kufurahia,
And create a good atmosphere in your family.
na uumbe mazingira iliyo sawa katika jamii yako.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
You are suffering because of those demonic music you are hearing every now and then.
Unateseka sababu ya muziki ambaye ni ya kishetani unasikia kila siku.
You are just listening to Luangulwanzi Makiadi. And he established my going.
Akaziimarisha hatua zako.
May God establish your going this month.
Acha Mungu akaimarisha hatua zako.
Verse number 3.
Tatu.
The word of God is saying, and he hath put a new song in my mouth.
Neno la Mungu lisema akatia wimbo mpya kinywani mwangu.
May God give you a new song this morning.
Mungu akupe wimbo mpya asubuhi.
May the Lord give you a new song this morning.
Bwana akupe wimbo mpya asubuhi.
And he hath put a new song in my mouth, even praise unto our God.
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Many shall see it and fear and shall trust in the Lord.
Wengi wataiona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana.
So prepare to give God fearful praise.
Andaa kupeana Mungu sifa ya kuogofya.
Somebody say, I am ready to give him a fearful praise.
Sema niko tayari kumpa sifa ya kuogofya.
Give God a fearful what?
Kwa Mungu sifa ya kuogofya.
A fearful praise. Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
And I see God giving you your own miracle.
Naona Mungu akikupa wewe miujiza wako.
The Lord shall give you your own miracle.
Bwana atakupa miujiza wako.
Isaiah 51 verse number 11.
Isaiah 51.
Isaiah 51 verse number 11.
Isaiah 51:11.
I'm just giving you an appetizer of what is awaiting for you in this service.
Nakupa tu cha tamaa. Nakupa tamanio tu ya kila ambacho kinakungoja kwa ibada.
So when we are going to rise up to praise Him, you will praise with understanding and you will pray with expectation that in this service my life will not remain the same.
Unaposimama kumsifu yeye, utamsifu kwa kuelewa. Na utakuwa unaomba na matarajio kwamba ibada hii maisha yangu haitabakia jinsi.
Through praise, God is opening a door for you.
Kupitia sifa Mungu anakufungulia milango.
Through praise, the barren, they are going back with their children.
Sio kupitia sifa waliotasa wanaenda na watoto.
Through praise, the sick are going to receive their healing.
Kupitia sifa wagonjwa wanapokea uponyaji.
In this place, don't take it normal.
Hii sifa usichukulie tu kitu sawa.
Don't take it ordinary.
Usichukulie tu ya kawaida.
Take it with keenness.
Chukua na kuelewa ya undani.
The Bible says, therefore, the redeemed of the Lord shall do what?
Biblia inasema kwa hivi waliokombolewa na Bwana watarejea.
Somebody read with me. And the redeemed of the Lord shall do what? They shall return and come with what?
Waliokombolewa na Bwana watarejea.
They will come with what? Where? In Zion.
Watafika Sayuni wakiimba.
Where is Zion?
Sayuni ni wapi?
This is Zion, where we should return with the singing from our heart, and everlasting joy shall be upon their head.
Hapa ndiyo Sayuni. Mahali ambapo tunarejea na sifa ndani ya moyo wetu. Na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao.
Receive the spirit of joy.
Pokea si roho ya sifa.
May joy come upon your life.
Wacha furaha ikuwe juu yako.
They shall obtain gladness and joy, and sorrow and mourning shall flee away from them.
Watapata shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia.
You will be far from shame.
Utakuwa mbali na utakuwa mbali na huzuni katika jina la Yesu.
You will be far from sorrow. In the name of Jesus Christ. So as you are praising God, know that there is Something God is doing in your life.
Unaposifu Mungu, Jua kuna kitu Mungu anafanya kwa maisha yako.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
Are you glad to hear that?
Kwa kumefurahi kusikia hayo.
Put your hands together for Jesus in the mighty name of Jesus Christ.
Pigia Yesu makofi. Katika jina la Yesu.
Now, understanding how God fulfilled the prophecy through praise.
Kuelewa jinsi Mungu anatimiza unabii kupitia sifa.
Understanding how praise facilitates fulfillment of prophecies.
Kuelewa jinsi sifa inatimiza unachochea utimizo wa unabii.
And we are beginning by saying, people of God, we must come to understand that it is praise that provide divine speed to fulfillment of prophecy.
Na tunaanza kwa kusema watu wa Mungu, lazima tuelewe ni sifa ambayo inasababisha utimizo wa unabii kwa haraka.
What provides divine speed to fulfillment of prophecy? Praise.
Kila ambayo inasababisha kutimiza kwa unabii kwa haraka ni sifa.
Praise provide divine speed to fulfillment of prophecy.
Sifa inasababisha kutimiza unabii kwa haraka.
So anytime you are praising God, you are telling God, do it speedily, do it speedily, do it speedily.
Wakati wote unasifu Mungu, unaambia Mungu fanya kwa haraka, fanya kwa haraka, fanya kwa haraka.
Somebody shout hallelujah.
Tuseme haleluya.
And I see God performing that which concerns you speedily in Jesus' mighty name.
Naona Mungu akitenda hii ambayo inakuhusu kwa haraka kwa jina la Yesu.
Romans chapter 4, verse number 17 to 22.
Warumi 4.
Romans chapter 4, verse number 17 to 22.
Warumi
We are looking at the story of this great man called Abraham.
4:17. Tunaangalia historia ya huyu jamaa anayeitwa Abrahamu.
The word of God is saying, and it is written, I have made thee a father of many nations.
Neno la Mungu inasema, na imeandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake aliyeamini, yaani Mungu.
Before him whom he believed, even God.
God's Time TV, transforming lives.